Mbalimbali. Nataka turegee katika eneo bunge la Emgwen ambako mwanahabari mwenza Elvis Kosgei yuko kule akifuatilia umuhimu wa kilimo asilia na kupambana na mabadiliko tabia nchi. Kwako Elvis Kosgei.
Naam, tutaendeleza mahojiano katika eneo hili la Emgwen na jinsi mbolea asilia imebadilisha mustakabali wa kazi katika maeneo haya. Asante. Labda tukiendeleza yale mahojiano, ulikuwa unasema haya mashirika manufaa yake yamekuwa ni gani?
Kama Nairobi Environmental Club na Mothers Rebellion for Climate Justice wametusaidia sana kwa kutuelimisha kwa jinsi ambavyo tunaweza kusaidia akina mama wengine wale ambao hawana taarifa, so that we can live healthy and raise healthier children. That is what Mothers Rebellion for Climate Justice is all about, raising a healthier and better future the kids in terms future the kids in terms of kids.
Okay. Mwisho, wewe ukiwa mwana mazingira, watu wengi sana wapendi mambo ya kujihusisha na mazingira, labda ni kitu gani ambacho kilikusukuma haswa?
Personally, nimekuwa affected na kama magonjwa ya cancer. I've lost family members and ukiangalia hizi chemicals ambayo watu wana spray kwa hizi mimea, most of them zinakuwa banned from in other countries and then tunakuja tunakuwa tunazitumia. So nikaona mimi kama Megan Cheptoo ni njia gani naweza kusaidia kina mama ambao kama ni kama akina mama wangu wenye nimewapoteza kukuwa na healthy lifestyle na kukula chakula ambayo wanajua imetoka wapi. So that is what drove me to start that. I need mothers to know what they are eating from farm to table. Yes.
Asante. Nitazungumza na mkazi hapa, tuambie majina yake ni nani, yongea kidogo na manufaa ya kutumia organic manure imekuwa ni gani?
Kwa majina naitwa Linet Chemtai, natoka eneo bunge la Emgwen, sehemu inaitwa Kipsigak. Sisi kama wakazi wa Kipsigak tulipopata maelezo kamili kutoka organization ya Megan na tukaona manufaa yake na mazao yake, tukaamua kuembrace hii farming ambapo imetusaidia sisi kama wakaazi. Mimi personally nimeona mazao yangu yakiendelea. Sometimes unafika mimea yako inafika stage ya kupata kuwekwa mbolea, hauna pesa mfukoni, lakini hiyo organic manure, it is readily available, it is easier to get, it is cheaper, it is environmental friendly. So tukaamua kuembrace kama wakaazi wa Kipsigak. Ni hayo tu, asanteni.
Mazao yamekuwa namna gani ukilinganisha na pale nyuma?
Yameongeze okay.
What's the difference?
The difference between mazao ya organic farming na fertilizers ambazo sitataja majina imekuwa maradufu, na pia tumepata taste ya chakula imebadilika. Waweza pata maybe unanunua sukuma pale kwa kibanda, haujui imepandwa aje, ukikuja kupika unasikia elements, taste ya elements ya chemicals ndani yake. So wakati tulipo embrace organic fertilizer tunapata taste, unapata ile taste, authentic taste ya chakula chako.
Mwisho kabisa, wacha nimalize na mkulima, utuambie majina yako na unajihusisha na kilimo cha nini na tofauti imekuwa ni gani?
Asante. Naitwa Nahashon Mwangi. Mimi ni mkulima hapa Nandi County. Najihusisha na ukulima wa vitu kama sweet potato, vitunguu, tunalima mandizi, tunalima mahindi, tunalima chai, tunalima nini, tunapandia ng'ombe nini, napier grass, na inakuwa bora kwa kutumia. Yes.
So manufaa yamekuwa ni gani hasa?
Manufaa tangu tuanza kupanda na manure ya asilia, manufaa yamekuwa mengi juu kama tu, mazao yameongezeka, na kama ukipanda kama mboga, hata kama ni saa ya jua bado haisikii jua, inaendelea tu, unaona tu ni kama imewekwa CN na sio CN, tunaweka hiyo ya asilia, so inatusaidia sana, imetusaidia sana, yeah.
Asante. Megan, labda nikimalizia, je, kuna kaunti nyingine ambayo mnafanya hizi kazi ama ni kaunti hii tu ya Nandi?
Yeah, Mothers Rebellion for Climate Justice iko Kenya, alafu tuko Nairobi, tuko Kisumu, tuko Bungoma na hivi karibuni tunataka kuendelea katika maeneo mbalimbali Kenya. It is newly introduced. It came in I think last year by our chair lady Betty Ngeno. Sasa ndio tunaanza kuhamasisha kina mama, kuna organization ambayo wanaweza kujifunza mengi. Yeah.
Asante sana. Tumemsikiza mwanamazingira kutoka kaunti hii ya Nandi, eneo bunge la Emgwen, na jinsi manufaa ya kutumia mbolea asilia, jinsi inavyosaidia katika makuzi ya mazingira na hasa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kutoka kaunti ya Nandi, nawarejeshea pale studio.
Asante sana Elvis Kosgei. Tusalie eneo hilo, tusonge katika kaunti ya Kakamega ambapo waziri wa fedha John Mbadi ametoa hakikisho la kukamilishwa kwa miradi iliyokwama nchini. Akizungumza alipokuwa